Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: manusura wa ukatili wa kingono mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na ujumbe wake kwa Umoja wa Mataifa.
Naomba tu msaada, batusaidie na bamama benye na susi yetu nye benatuita, bakibapatia financement abatashinda banangaika, batatuita kama tatai kitu kidogo ende kusaidia na batoto.
Na je, unaifahamu midabwada? Basi ambatana nami hadi mwisho kwenye kipengele cha Jifunze Lugha ya Kiswahili. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 12 ya mwezi Desemba mwaka 2024, siku ya kimataifa ya huduma ya afya kwa wote na pia siku ya kimataifa ya kutoegemea upande wowote, hasa kwenye usuluhishi wa mizozo. Mwenyeji wako ni mimi Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani. Leo mada kwa kina inakupeleka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumulika manusura wa ukatili wa kingono na harakati za Umoja wa Mataifa za kuwasaidia. Lakini kwanza ni muktasari wa habari ukiwasilishwa na Arnold Kayanda.
Asante Assumpta. Leo ni siku ya kimataifa ya huduma za afya kwa wote, mwaka huu ikibeba maudhui huduma za afya kwa wote ni jukumu la serikali, yakisisitiza kwamba uwekezaji katika huduma za afya kwa wote UHC unaimarisha usawa na uwiano wa kijamii na pia unanufaisha uchumi wa taifa kwa kuboresha afya na ustawi, kuongeza ushiriki wa wafanyakazi na tija na kujenga mnepo kwa watu, familia na jamii. Kupitia kampeni maalum ya siku hii, shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO linasema
Accessing essential health
kupata fursa ya huduma za msingi za afya hakupaswi kuwatumbukiza watu katika umaskini. Huduma za gharama nafuu za afya zinaokoa maisha, na wakati watu wakiwa na afya bora, jamii na uchumi vinashamiri. Sasa ni wakati wa serikali kuwalinda watu wake dhidi ya changamoto za kifedha wanapotaka kupata huduma za afya.
Accessing healthcare.
Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Syria Geir O. Pedersen leo amesema picha kutoka kwenye magereza ya Sednaya na vituo vingine vya kizuizini nchini Syria vinadhihirisha ukatili usiofikirika ambao Wasiria wamevumilia na umekuwa ukiripotiwa kwa miaka mingi. Amesisitiza kwamba sasa ni wakati wa kuchukua hatua madhubuti na za huruma. Familia za waliozuiliwa, waliopotea na walioachiliwa hivi karibuni wanahitaji msaada wetu wa haraka, ikiwa ni pamoja na matibabu, msaada wa kisaikolojia, msaada wa kisheria na makazi salama. Maeneo ya magereza, makaburi ya pamoja na nyaraka zinazohusiana lazima zilindwe ili kusaidia familia katika kutafuta haki na uwajibikaji. Dunia ina deni kwa watu wa Syria kusikiliza, kuchukua hatua na kufanya kazi bila kuchoka kuelekea mustakabali ambao maovu kama haya hayawezi kutokea tena. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yuko ziarani Lesotho, ambako akihutubia bunge la nchi hiyo amesema bara la Afrika lina utajiri mkubwa wa vyanzo vya nishati endelevu kuanzia sola, upepo hadi maji, lakini bado haijatumika ipasavyo, kwani Waafrika milioni 600 hawana umeme.
Investing in renewable
Amesema muhamo wa nishati wenye haki ni pamoja na kuwekeza kwenye teknolojia ya nishati endelevu, kufadhili kwa gharama nafuu miradi isiyoharibu mazingira na kusaidia kusambaza ufahamu na teknolojia. Na hakuna nchi inayotekeleza vema mipango hiyo kama Lesotho. Mmedhihirisha hivyo zamani na nina uhakika mtafanya hivyo siku za usoni. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Assumpta.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye tunakwenda Bakiza, Zanzibar nchini Tanzania kwa mtaalamu wetu wa Kiswahili Dr. Mwanahija Ali Juma. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Nam ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Siku mbili zilizopita ilikuwa ni kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ikiwemo ukatili wa kingono dhidi ya wanawake, ikienda sambamba na siku ya kimataifa ya haki za binadamu. Kwa wanawake na wasichana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ukatili wa kingono ni jinamizi linalowakumba kila uchao, kutokana na mapigano yanayoendelea kwenye eneo hilo kati ya jeshi la serikali na makundi yenye silaha. George Musubao, mwandishi wetu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, alipata fursa ya kukutana na mmoja wa manusura hao aliyemsimulia masaibu yake na ombi lake kwa Umoja wa Mataifa. Kwako George.
Banja anaingia munyumba, anaviole, anabeba vitu yote, anitobola yote maki hiyo mimi nishakauza huku kote.
Huyu ni Chantal, jina lake halisi na picha yake vinahifadhiwa kwa usalama wake, na ni miongoni mwa manusura wa ukatili wa kingono katika mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Taifa lili la maziwa makuu ni mojawapo ya nchi ambazo visa vingi vya ukatili wa kingono na kijinsia vimerekodiwa kutokana na mila na desturi, na zaidi ya yote makundi yaliyojihami yanayovamia wenyeji na kuwabaka. Chantal anaendelea kusimulia kwa uchungu jinsi yeye na binti zake wanne walivyobakwa na watuhumiwa ujambazi mwanzoni mwa mwaka huu 2024, akisema mercredi ni Jumatano na bandi ni majambazi na fie ni wasichana.
Ilikuwa kama mercredi, tushala usiku, nikamaliza omba tukalala. Ikafika 1h30 bandi anaingia ndani ya nyumba, balikuwa 8 personnes. Ingia mshamba ya batoto, nilikuwa na batoto 5 pale ya bafille na mie na bagarso bawili na bakidogo bawili. Nikasikia tu bona bomola mulango, bomola mulango, wanaingia mavitre yote kwa mpaka tena leo siataka vitre hata moja. Ingalika tu vile patu watatu kikwembe. Banja anaingia munyumba, anaviole, anabeba vitu yote, anitobola yote maki hiyo mimi nishakauza huku kote.
Manusura huyo anasema bado ana nyuzi za mshono kwani hajaweza kwenda hospitali kutokana na uhaba wa fedha na zaidi ya yote.
Maki mimi natembea kama natembea maki niko mauviva. Mpaka na leo niko na meshi, nishakosa makuta kwenda toshoa meshi. Bakaviole bakafanya kisi wanataka. Makuta balibeba yote, bakabeba kila kitu, manguo bakabeba vyote na chakula ilikuwa hata mchungu baliviolaka basika 4 musalo. Mumoya alikimbiaka lipasa mumoya.
Katika kuadhimisha siku 16 za harakati za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake wa kulinda amani nchini DRC MONUSCO unaendelea kuzidisha vita dhidi ya vitendo hivyo, kama anavyosema Emery Chibi, mkuu wa kitengo cha jinsia la ofisi ya MONUSCO hapa Beni.
Pour le moment, hier même, on a été formés les étudiantes et les étudiants.
Tumetoa mafunzo kwa wanafunzi, kulikuwa na washiriki 50 wakiwemo wanawake 35 waliofuata mafunzo ya kuwajengea uwezo ili wawe wahamasishaji chuoni hapo, kuongoza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia pamoja na aina nyinginezo ambazo wanawake hasa wanafunzi na wasichana mara nyingi ni waathirika. Kuhusu hapa ndani ya MONUSCO, unaweza kuona kila mahali tumeweka mabango na kubeba ujumbe wa umoja, ujumbe unaotaka umoja na kufanya kazi pamoja na kupambana na unyanyasaji wa kijinsia iwe nyumbani au ndani ya MONUSCO. Uadilifu wa kijinsia katika shughuli zetu za ndani ni sehemu ya shughuli zetu, lakini tumeongeza kasi hii zaidi katika kipindi cha siku 16, siku za harakati.
Et on va accélérer sur ces points pendant ces 16 jours d'activisme.
Kwa upande wake, Bi Benge Mukengere, kiongozi wa shirika la wanawake lisilo la kiserikali AFNAC, akisema communauté anamaanisha jamii na sensibiliser anamaanisha kuhamasisha.
Kila mtu alete mchango wake kusudi ipate kupunguka katika mji wetu wa Beni, kwa sababu tunaona kama inakuwa tena zaidi kushinda gisi ilikuwa mbele. Wamama wengi wenye wanakuja hapa tunaona kama wanaongezeka hii mwaka kushinda mwaka jana kupitia ile ujeuri. Ndio maana tunaingia mkominote kusensibilize kila mtu ajitie pamoja na sisi kusudi ile ujeuri ipate kupunguka.
Na ingekuwa ya maana sana kila Mkongomani, hata ukuwe wakati ya groupe arme, hata ukuwe nani, ujikute kama uko Mkongomani na ujue kwamba na weye utoke kwenye uko kupori kusudi tulete amani katika nchi yetu.
Kwa Chantal, manusura wa ukatili, jambo muhimu sasa ni kuwezesha kiuchumi ili anusuru familia yake. Hivyo anageukia serikali ya DRC na Umoja wa Mataifa akisema financement anamaanisha ufadhili wa fedha na susi anamaanisha wale wanaowashughulikia.
Tunaomba tu msaada batusaidie na bamama benye bena susi yetu nye bena tuita bakibapatia financement abatashinda banangaika, batatuita kama tata kitu kidogo ende kusaidia na batoto Angati leo batoto nga basomake bashakekana batasoma na yetu na sina kitu kumukono.
Kutoka Beni jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UNNews.
Asante sana George Musubao kwa mada hiyo kwa kina, na heko MONUSCO na mashirika ya kiraia kwa kusaka mbinu za kusaidia manusura kama Chantal. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania, BAKIZA, anafafanua maana ya neno midabwada.
Midabwada, kitu ambacho hakikufikia kiwango cha ubora unaotakiwa. Na hii midabwada inachukuliwa kama mfano wa nguo, kwa mfano mitumba ambayo ishavaliwa sana, haina kiwango, na ndio maana unaweza kusikia amevaa midabwada bwana.
Je, umevaa midabwada? Shukran sana katibu mtendaji wa BAKIZA kwa ufafanuzi huo wa neno midabwada. Basi kutafakari kama umevaa midabwada au la, kumbuka kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X zamani Twitter HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork, Marekani.